Bwana, mitandaoni sasa hivi kumechafuka kutokana na hii story ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Tanasha Donna design kama kuna kaujumbe hivi ambako kameweza kutufikia hivi punde na sisi tukaona bwana sio kitu, hebu ngoja tufikishie kwanza mashabiki alafu tusikie kwamba wenyewe wanasemaje kuhusiana na hiki kitu, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sasa hivi design kama kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanamwandama Diamond Platnumz na kumuhusisha kutoka kimapenzi na wanawake tofauti tofauti, mastaa mbalimbali.
Kabisa. Mm.
Tulianza kumuona kwamba ilianza kuvuma story ambayo ilikuwa inasemekana kwamba anatoka kimapenzi na Rosie, si ndivyo?
Mm.
Ya, Rosie ni mrembo, Rosie ni mrembo na watu wengi wakasema da, hii story itakuwa na ukweli ndani yake kwa sababu huyu mwanamke au huyu mdada ni star, alafu at the same time ni mrembo kweli kweli na ni mdada fulani hivi mweupe, yule kama vile Mwarabu Mwarabu fulani hivi, au sio?
Sana. Mm.
Ya, si kwamba ni mbongo moja kwa moja, yani kuna yani lazima kuna mzazi mwingine atakuwa ni wa nje ya nchi, si ndivyo?
Mchanganyiko fulani hivi eh. Mm. Kwa jinsi anavyoonekana amechanganyia eh.
Amechanganyikana, si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo story kama hiyo, lakini pia kwa sasa hivi story kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ana date na Tessy Chocolate, si ndivyo?
Mm. Mm, yeah.
Ya, na ndio story ambayo inaonekana kuongelewa sana na watu. Sasa kipindi hayo yote anaendelea, mwanadada Tanasha Donna alikuwa ni mdada ambaye yupo kimya, alikuwa anaendelea kufanya kazi zake za EP, si ndivyo?
Mm. Yeah. Kabisa.
Ya kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi. Sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna ana ujauzito bwana.
Inatajwa hivyo bwana kwamba ana ujauzito mwingine tena.
Unajua hii story mimi nilipoisikia tu kwanza nikasema sasa inakuwaje?
Inakuwaje hapo?
Unajua hata Zarina Hassan kipindi yupo na Diamond, wale watoto Nila ni pamoja na Tiffah walifatana fatana, yani unajua zile hadi watu wakajiuliza mbona sasa hatuelewi?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yaani mtoto mwaka mmoja, yani hata mwaka mzima haujaisha, unajua zile anazaa tena mwanamke mwingine.
Mm.
Lakini Zarina Hassan anasema kwamba kitu ambacho amekifanya na ameamua, sio kwamba amepata yule mtoto Nila ni kwa bahati mbaya baada ya Tiffah, yani ni plani ambayo ilikuwepo kwamba wazae wakishamaliza kila mmoja afanye kazi kuhakikisha kwamba wanapata sasa mali za kuja kuwatunzia wale watoto, kwa sababu Zarina Hassan ni mfanyabiashara, anajishughulisha ili kuhakikisha kwamba maisha yake yanaenda mbele zaidi kuliko kutegemea mwanaume, si ndivyo?
Ni plani. Mm. Yeah. Mm. Kabisa, yeah.
Kwa sasa hivi pia Tanasha Donna kuonekana ana ujauzito, watu wanasema manake anaiga pigo zile zile au ni mipango ambazo Diamond Platnumz maybe anazo waga kila mwanamke ambaye yupo naye katika mahusiano anawawekea, au sio?
Labda ni mipango. Mm. Kabisa, ya ndio kitu ambacho wanakizungumza sana watu. Lakini pia ukiangalia saa hizi Tanasha amekuwa kimya, amenyamaza tu, ana support tu EP yake. Unajua hiyo ndio track ya kwanza kwenye EP yake.
Yeah, of course Tanasha Donna haongei kabisa.
Mm. Kabisa.
Yaani toka ameachia hii EP hajataka kabisa kuongea. Yaani anafanya tu kazi ya kupromote ngoma yake ya kwanza ambayo ameitoa yeye pamoja na Mbosso, si ndivyo?
Kabisa, lakini
Yaani ndio kazi ambayo anaifanya.
Kabisa.
Na Tanasha Donna si mtu wa mitandaoni. By the way, kama tunavyomjua kwamba Tanasha Donna ni mtu fulani hivi ambaye mambo yake watu wengi tu waga wanaongelea, lakini yeye binafsi, unajua hata pajuzi alishawahi kusema ukweli kabisa kwamba yeye bwana hata kata siku moja aanze kuweka mambo ya mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya familia yake kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya mume wake kwenye mitandao ya kijamii, ila ataweka talenti yake kwenye mitandao ya kijamii kama vile mziki ndo ataweka kwenye mitandao ya kijamii, lakini maisha yake hataweka kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yanabaki private.
Yeah, kwa hiyo hizi skendo kwamba Tanasha Donna na ujauzito ni kwamba zimeweza kuibuliwa na watu wa karibu na WCB, watu wa karibu na familia ambao wanajua ukweli.
Watu wa karibu kabisa ambao wanajua ukweli.
Unajua kuna yani hata kama ukificha, lakini kuna watu ambao wanakuzunguka wanapenda mitandao.
Mm.
Yeah, yani wanapenda mitandao na
Kabisa, yeah. Na kuna watu hawana kifua cha kuvumilia kwamba hiki nikae nacho mimi.
yani ukimwambia mmoja tu kosa la jinai.
Yani kuna watu hawawezi kukaa na kitu. Yani ukimwambia tu kitu anakosa raha, hana amani, atakaa hapo hana amani, atafute namna yoyote ile.
Kosa.
Akishaenda kumwambia tu mtu basi anapata amani.
Ya, unajua ndo hivyo inakuaga. Na sasa hivi watu wengi wanasema kwamba sasa Tanasha Donna, mbona sasa yeye haoni hizi changamoto ambazo anazipitia.
Mm.
Unajua sasa hivi Diamond Platnumz ameshakuwa mtu fulani wa maskendo.
Mm.
Unajua zile, yani leo anatoka na huyu, kesho anatoka na huyu, kesho kutwa anatoka na huyu.
Yeah.
Yani haogopi hizo. Ndio kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba ina maana Tanasha Donna haogopi hicho. Unaona?
Anaendelea kuvumilia.
Anaendelea kuvumilia.
Mm.
Yani ye haoni yani.
Wengine wanasema ameshaanza kupigwa matukio. Unajua Diamond alipojichanganya ni siku ile aliposema mimi nikiona kama mwanamke ananisumbua sumbua hivi nitampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Kwa yani unaona kabisa kwamba yupo tayari, Diamond Platnumz yupo tayari kufanyia chochote kile mwanamke ili mradi asiendelee kumsumbua.
Mm. Labda matukio yashaanza. Mm. Angalau ili aweze kumvunja moyo tu.
Kumvunja moyo.
Ila wengine hata ungefanyaje? Yani peleka huku peleka huku, yupo tu.
Anang'ang'ania.
Yumo tu.
Yaani peleka huku hivi adondoki huko tu.
Wanang'ang'ania ving'ang'anizi tunasema.
Anang'ang'ania hapo, yani adondoke, upeleke huku, leta mwingine, leta mwanamke ndani, atamkuta ndani, ataenda nje, atavumilia, ataumia, lakini yupo.
Yupo. Na Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anaonekana anampenda sana Diamond.
Sana.
Yaani ni kitu ambacho watu wengi tunakiona. Yaani hata kama Diamond Platnumz aseme kwamba bwana mimi Tanasha Donna bwana leo nataka unizalie mtoto mwingine. Yupo tayari, yupo tayari. Ni mwanamke ambaye anaonekana anampenda, anamheshimu, anamsikiliza.
Sana.
Na Diamond Platnumz hata kama hizi issue zote zinazoendelea, akifika akasema neno moja tu kwa Tanasha kwamba Tanasha, mimi ni star. Lazima watu waongee. Anakubali.
Kabisa, anakubali, atakataje sasa mfano?
Hawezi kukataa kwa sababu amemkuta Diamond ndo maisha yake. Ndo amemkuta ndo Diamond Platnumz. Alafu hao wote ambao wanaongelewa ni ma ex wa Diamond. Unajua, yani kitu kinachokuja kusumbua ni kwamba watu wote ambao wanahusishwa kutoka kimapenzi aidha pale nyuma ilisemekana scandal ilikuwepo kwamba alikuwa unajua Rosie sio kwamba ni mtu ambaye amekuja tu kuibuka.
na Diamond,
Kuna kipindi ambapo walikuwa kwenye boti, kuna hizo video zilikuwa zinaonekana kusambaa sana. Walikuwa kwenye boti, Walitunza kumbukumbu, walikuwa Zanzibar kule, wakila bata za hapa na pale, walikuwa Rosie, Rayvanny na Diamond na time nzima, si ndivyo?
Watu walitunza kumbukumbu. Na timu yake
Yeah. Sasa kipindi wako kwenye ile boti, Diamond alikuwa na Rosie. Alafu Rayvanny akawa anasikika anasema bwana, anamwambia sijui alikuwa anamwambia nani, jamaa fulani kwamba usiguse hiyo mali ya bosi.
Mali ya bosi,
Mali ya bosi hiyo. Sasa bosi ni nani?
Bosi ni Diamond.
Bosi ni Diamond.
Anajulikana pale, kwenye timu yake.
Anajulikana pale.
Kusema bosi anajulikana ni nani?
Ni Diamond, si ndivyo? Yeah, bosi sio Babu Tale, bosi sio Sallam SK, bosi ni Diamond, si ndivyo?
Kabisa, yeah.
Yeah. Sasa watu wakasema kumbe huyu Rosie ni mali ya bosi. Kwa hiyo sasa hata Diva alipokuja kuongea kwamba yule Rosie ni mali ya Diamond Platnumz, watu hawakuonekana kukubali kutokana na zile video ambazo watu walizitunza kama kumbukumbu.
Kabisa.
Kama hicho.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana sasa hivi watu wanasema Tanasha ni kidogo tu umeshaanza kupata mtoto. Watu wanasema atabebaje watoto? Yaani watu wanaweza kuwa kama mapacha. Tanakizaa mwana kijana wa kiume ndio basi atakuwa na kama wakifanana basi watu hawa watakuwa ni mapacha hawa.
Maana yake yule watamuita Nasibu Junior 1 na Nasibu Junior 2. Japokuwa kulikuwa na maneno nyuma pazia kwamba design kama kuna mgogoro kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote, kwamba design kama wapatani patani hivi, kwamba Mama Diamond hataki Tanasha Donna afanye muziki, au sio?
Kabisa, yeah.
Ya, wanasema kwamba anatakiwa awe mfanya biashara kwa sababu kuna interview moja hivi, unajua Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba yeye hapendi mke wake Awe mwanamuziki.
mwanamke wake awe mwanamuziki.
Unajua Diamond Platnumz kuonekana kwamba mwanamke wake, mpenzi wake au mke wake yupo kwenye jukwaa anashikashika makalio na mashabiki, unajua zile.
Hapendi.
Hapendi hicho kitu, si ndivyo?
Yeah.
Ya, kwa sababu ana hustle, si ndivyo? Anatafuta pesa. Kwa ana hakika kwamba zile pesa ambazo anazipata zinatosha kabisa kuhakikisha kwamba mke wake, watoto wake, familia yake wote wanaenjoy.
Ataenjoy. Kabisa.
Kwa hiyo haina haja ya mwanamke mpaka naye kupanda stejini kama ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho alikiongea. Kwa hiyo design kama Tanasha Donna kuonekana kujikita sana kwenye muziki, watu wakasema kwamba inawezekana hapa hata kwenye ile familia ya Mama D, Mama Dangote, inawezekana Mama Dangote pia ameingilia hili swala, na hili swala baada ya kuonekana kwamba Mama D walichelewa kidogo hata kupost ule wimbo wa Tanasha, si ndivyo?
Na ilikuwa story kubwa, ule
Ya, na ndio ilikuwa story kubwa kwamba amekaa siku moja ni yote bila kuposti ule wimbo, si ndivyo?
Amekaa kimya, ni hataki kusupport.
Amekuja kuposti kesho yake mchana. Watu wakajiuliza, da, kuna nini hapa?
Tena ni baada ya mitandaoni watu kuanza kuleta story.
Bana, sijui ni nini, mbona posti vitu kama vile.
Mama Dangote nini, unajua.
Kwa hiyo watu wakasema kwamba inawezekana kuna ugomvi. Lakini kikubwa ni kwamba watu walikuwa wanadai kwamba Tanasha Donna ule Mama Dangote hajaposti ule wimbo kwa sababu Tanasha Donna ni mtu ambaye pia alikuwa hasapoti biashara ambayo anaifanya Mama Dangote Na hela ya vitenge.
ya vitenge.
Na lakini pia ukiangalia kwenye ukurasa wa Mama Dangote hamnamo picha ya Tanasha, si ndivyo?
Yeah.
Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna hakuna picha Mama Dangote.
Kabisa.
Kwa ni watu ambao walikuwa hawana mila na desturi za kupostiana.
Yaani hawanaga ile
Yaani, hawashobokeani.
Kabisa, yeah, unajua.
Ya, ni watu kila mmoja anadili na page yake, si ndivyo?
Umeona? Well, of course ni moja kati ya kitu ni kikubwa sana hiki ambacho kinaonekana. Kwa hiyo tusikilizie tuone vipi, lakini wewe kwa upande wako unafikiri unaonaje? Yaani hii issue ya Tanasha kuweza kubeba mimba nyingine sasa hivi wakati yule mtoto bado ni mdogo sana, wewe kwa upande wako unaichukuliaje? Uweze kudropisha comment yako hapo chini, lakini.